Nasimama. Mimi ni rafiki wa dhati wa ukweli wa jamii ya Wasomali, kwa sababu jamii yangu ya Mlima Kenya na Wasomali sisi ni kitu kimoja. Sisi ni wafanyabiashara, sisi ni watu ya kujitafutia, sisi ni watu ambaye tuko na bidii. Sisi watu ya Mlima Kenya na Wasomali tunafanya biashara pamoja, na katika uchumi wa Jamhuri ya Kenya, jamii ya Wasomali na watu ya Mlima Kenya tunachangia kiwango kikubwa sana kuendeleza uchumi wa Jamhuri ya Kenya. Na jamii ya Mlima Kenya na Wasomali hatuwezi wachana. Sisi ni kama chanda na pete. DNA ya Wasomali na DNA ya watu ya Mlima Kenya ni moja. Sisi ni watu ya bidii, sisi ni watu ya biashara, sisi ni watu ya kutafuta, na sisi ni watu ya kwenda kila pahali katika Jamhuri ya Kenya kutafuta. Pale Karatina, bucheri zile zote zinatuzia nyama ni za Wasomali. Pale Nyeri Town Wasomali ndio wenye kuvuma. Hii Thika wamejaa hapo. Pale Nakuru wao Wasomali wako kila pahali Kikuyuni. Tunafanya biashara pamoja. Hapa hii Eastleigh, siku tulikuwa na ile Garissa mall, tuko na hizi mall zimekuja. Ile biashara iko hapa Eastleigh ambayo inasimamiwa na Wasomali. Ni za watu ya Mlima Kenya. Na wanaketi pamoja, wana chuuzi. Wanaenda pale kwa Wasomali, wanabeba kania, wanaenda wanauza, wanachukua, wanaenda wanalipa wafanyabiashara ya Wasomali. Hii Eastleigh bila Wasomali na Wakikuyu hakuna biashara iko hapo. Na sisi hatuwezi wachana, kwa sababu sasa hawa watu ya Mlima Kenya wakikosana na Wasomali wanatoa mali wapi ya kuenda kuuza? Hawa Wasomali wakisikiza Duale wakosana na watu ya Mlima Kenya, customer yao watatoka wapi? Uhusiano wetu na Wasomali ni maisha yetu na kesho yetu. Na mimi nikiwa kiongozi katika Mlima Kenya na kiongozi wa Kenya, sitakubali Aden Duale na vibaraka wake wakuja katikati yetu na Wasomali. Na mimi nikwambie ndugu yangu, ukitaka kujua sisi na Wasomali ni kitu kimoja. Pale Nanyuki iko constituency inaitwa Laikipia East. Pale 90% ni Wakikuyu. Iko Waturkana, iko Wamasai, iko Wasamburu na iko Wasomali 1%. 1% only. Kijana anaitwa Dedi mwaka 2017, Msomali, amepigiwa kura na Wakikuyu, amekuwa mbunge wa Laikipia East, aongoze Wakikuyu. Itakuwaje jamii inasemekana imechukia Wasomali inaweza chukua Msomali imchague aongoze hao? Hiyo ni upuzi na ni ujinga na ni mambo haiwezekani. Imekuwaje Wakikuyu pale wameshikana wamesema wewe Msomali tuongoze? Hapa Kamukunji, huyu mheshimiwa Hassan, Wasomali hapo ni 17%, Wakikuyu ni 54%. Hao Wakikuyu wamechagua mara nne awaongoze. Itakuwaje useme ati hii Wakikuyu wanachukia Wasomali na Wakikuyu wenyewe wameshikana wamechagua Msomali awaongoze? Ukiona watu wanakubali jamii ingine iwaongoze ni kwa sababu ya urafiki na kuaminiana katika hizo jamii mbili. Na mimi ndio nasema nikiwa kiongozi pale Mlimani, nitafanya kila juhudi kuhakikisha ya kwamba uhusiano kati ya jamii ya Wasomali na jamii ya Mlima Kenya, hatutakubali Ruto aingilie kupitia Duale, kwa sababu Ruto ndio anatumia Duale na Duale ndio mwenye kuleta uhasama na fitina na propaganda ya kwamba sisi tunachukia Wasomali. Kama tungekuwa tumechukia Wasomali, si tungekuwa na shida nao Karatina, tungekuwa na shida nao Nanyuki, tungekuwa na hao shida Nakuru. Sisi na Wasomali ni kitu kimoja, na huyu Duale hawezi ongea kwa niaba ya jamii ya Wasomali. Yeye anasema ati ndio.